Habari za muda watazamaji wa SQF TV. Tumeshaanza tayari upasuaji katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Simiyu hapa Bariadi, inajulikana kwa jina la Nyaumata. Kwa watoto tayari wameshafika kwa wingi sana, lakini madaktari pia wako tayari eneo la kazi na tayari watoto wameshaanza kufanyiwa na wazazi wanafurahi sana. Nichukue nafasi hii kuwasihi tu watu wote, kama unamfahamu mtu yeyote, mtoto, mtu mzima mwenye mdomo sungura, mlete katika hospitali ya mkoa wa Simiyu ili aweze kupata hii huduma bure kabisa, ambapo huduma zitaendelea mpaka Ijumaa ya wiki hii na baadaye tutaelekea mkoa wa Tabora.
Kwanza nimpende kushukuru Mwenyezi Mungu kwa nyinyi wataalamu au shirika hili kuona kuna umuhimu wa kushirikiana na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Simiyu katika kutoa huduma ya kuwahudumia watoto wenye midomo sungura, kwa sababu tatizo hili lipo katika jamii yetu, na bahati mbaya katika mkoa wetu hakuna sehemu ambapo walikuwa wanaweza kupata hizi huduma. Kwa hiyo niwakaribishe sana, kwa sababu watatoa hizi huduma, lakini pia cha pili watajengea uwezo wa watumishi wangu ambao ni wapasuaji, kwa hiyo kusudi iwe zoezi ambalo ni endelevu. Kwa hiyo cha kushukuru ni kumshukuru Mungu kwamba tumeanza collaboration na hili shirika. Hii collaboration itegemea iwe endelevu, lakini wanaonufaika at the end of the day ni wananchi na hususan ni wadogo watoto wenye midomo sungura.
Leo nimepata fursa ya kutembelea huduma zinazofanyika katika hospitali ya rufaa mkoa wa Simiyu, huduma inayofanywa na The Same Quality Foundation ya kufanya upasuaji wa midomo wazi kwa watoto. Moja ya program makini na ambayo imeninyenyekeza sana. Tunawashukuru, binafsi ninawashukuru sana The Same Quality Foundation kwa kazi hii kubwa wanaoifanya. Jambo la kwanza, wanarudisha tabasamu kwa mtoto. Jambo la pili, wanarudisha furaha ya mama na baba. Mtoto aliyezaliwa mdomo wazi anatibika, inawezekana kurudisha tabasamu yake. Na The Same Quality Foundation wanafanya kazi hii kwa weledi wa hali ya juu sana. Na bahati nzuri ni huduma inayotolewa bure kwa msaada mkubwa wa The Same Quality Foundation. Kazi hii ni ya kuwekewa mfano katika jamii ya Watanzania. Ninajua ziko taasisi nyingi zinazosaidia mambo ya afya katika taifa letu la Tanzania, lakini The Same Quality Foundation wameamua kutoa huduma hii ya midomo wazi kwa watoto wa Kitanzania. Tuwaunge mkono, tuwatie moyo, tuwabariki, tuwaombee mema, tuwaombee ushindi, tuwaombee afya tele hawa madaktari wanaofanya kazi hii kubwa, wakizunguka katika miji mbalimbali ya Tanzania kutoa huduma hii kwa Watanzania. Mimi kama mchungaji, kazi yangu ni kuwaombea mibaraka. Mungu awabariki na kuwatendea mema na kuwatendea ushindi katika jina la Mungu. Amen.
Bado siku 4 katika zile siku 5 ambazo tumezitangaza tutakuwa na kambi hapa katika hospitali hii ya mkoa wa Simiyu. Lengo letu sisi ni upate tabasamu. Madaktari wako hapa kuleta tabasamu, mimi niko hapa kukuletea taarifa zote ambazo zinaendelea katika hospitali hii. Nikusihi, kama bado una nafasi, unamfahamu mtu ambaye ana ugonjwa au ana tatizo hili la mdomo wazi, basi mfikishe hapa katika hospitali hii au wasiliana kwa namba 0759999888 ili aweze kupata huduma hii. Mimi ni Daudi Samuel, endelea kuwa na sisi, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii kama unavyoiona katika televisheni yako. Mpaka wakati mwingine, tunakupenda sana.